Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini vile vile tumekuwa na mashirikiano ya karibu na taasisi mbalimbali za kimataifa. Kwa sababu kama mnavyofahamu taasisi yetu ni kubwa, ni ya kimataifa, haiwezi kutegemea tu uelewa wa wataalamu wetu ndani ya nchi. Tunahitaji kushirikiana na wenzetu. Tumekuwa na mashirikiano na serikali ya China, madaktari wa China wamekuwa wakija hapa kwa ajili ya kutoa huduma, especially hospitali ya Tiantan ya Beijing, Peking, ambapo tumekuwa tukishirikiana katika eneo la upasuaji wa ubongo na mishipa. Vile vile ushirikiano wa hospitali ya Ramaiah Bangalore kule India katika maeneo hayo hayo. Vile vile tumeshirikiana na chuo cha Weill Cornell cha Marekani katika kutoa huduma za upasuaji wa ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu. Vile vile tunashirikiana na taasisi ya chuo cha San Francisco Marekani katika fani ya upasuaji wa mifupa na vile vile ushirikiano na taasisi ya Saninel za Marekani katika mifupa, katika tiba ya mifupa na vile vile kwenye masuala ya ubongo na vifaa. Ndugu wanahabari na wananchi, pia napenda kuzungumzia swala la mafunzo. Kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha MUHAS tunaendelea kutoa mafunzo ngazi ya masters na PhD na pia kwa wanafunzi madaktari wanaochukua digrii ya kwanza. Lakini vile vile tumekuwa tukiendelea kutoa huduma tiba mafunzo kwa kushirikiana na wataalamu katika College of Surgeons of East, Central and Southern Africa, yani COSECSA, katika fani ya ubongo, mgongo, mishipa ya fahamu pamoja na mifupa. Haya ni maeneo ambayo tunahakikisha kwamba Watanzania wengi na hata wananchi kutoka nchi zingine wanapata mafunzo ya kibobezi. Kwa hiyo tunatoa mafunzo hata kwa nchi zinazozunguka eneo la kanda ya mashariki ya Afrika, katikati, lakini pia kusini mwa Afrika katika hii taasisi yetu ya mifupa MOI. Vile vile hatujaliacha swala la watumishi wetu wa MOI. Tumekuwa tukihakikisha kwamba wanapandishwa madaraja yao, walipandishwa vyeo watumishi 364 kwa kipindi cha miaka 2 iliyopita, na wengine watumishi 15 wamepelekwa masomoni katika kuboresha uwezo wa kufanya hizi huduma za upasuaji wa ubongo na mifupa ndani ya nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, sasa naomba katika sehemu yangu ya mwisho nielezee mpango yetu ya utekelezaji wa bajeti ya fedha ya mwaka 2023/24 ambapo serikali ya awamu ya sita imetenga jumla ya bilioni 55.9 kwa MOI ili kuboresha huduma za tiba na shughuli zingine za uendeshaji. Mipango yetu mikuu ni kuongeza ubora wa huduma. Hili ndio la kwanza kabisa ndani ya taasisi ya MOI ili kukidhi vigezo na matarajio ya wananchi na kufikia viwango vya kimataifa na kuvutia utalii tiba. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, bado kuna wananchi wanakuja kupata huduma kutoka nchi za jirani za Morocco, Uganda, Malawi, Msumbiji, Kongo hapa nchini. Kwa lazima tuboreshe hizo huduma ili wananchi wengi waweze kuja pia. Pia kuanzisha huduma mpya tatu za kibingwa bobezi ambazo zitasababisha kupungua kwa rufaa zaidi. Tiba ya baadhi ya matatizo ya kiharusi kupitia angiosuit. Watu wanaamini kwamba kiharusi hakitibiwi, ukisha paralyze basi. Kwa hiyo kupitia kifaa cha angiosuit kuna baadhi ya kiharusi tunaweza tukakitibu kama mwananchi akiwahi, especially kiharusi ambayo kinatokana na damu kuganda, yani ischemic stroke. Kama mwananchi akiwahi ndani ya masaa 4 hadi 6 anaweza kuokolewa kwa kutokupata madhara yanayotokana na kiharusi. Kwa hiyo huduma tunaenda kuianzisha katika mwaka huu. Lakini vile vile tunaenda kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya kifafa ambacho kilikuwa hakitibiki, mwananchi anakunywa dawa tu, kinaweza ikatibiwa pia kwa njia ya upasuaji. Hii itakuwa ni huduma mpya kwetu. Lakini mwisho pia tunaenda kuanzisha upasuaji wa kiuno kwa njia ya matundu, yani hip arthroscopy. Vile vile katika mipango yetu mikuu ni kukarabati taasisi ya MOI, na kama nilivyosema na miaka 26 sasa, baadhi ya majengo kidogo yanahitaji ukarabati na upanuzi. Wananchi wamekuwa wengi, wanajaa pale, inabidi tuhakikishe kwamba tunatafuta njia mbadala ya kuongeza maeneo ya kuwahudumia sasa wagonjwa wa nje. Vile vile ujenzi mpya tunategemea kujenga OPD ambavyo vitakuwa na vyumba 30 vya kisasa ili kupunguza congestion iliyopo pale MOI.
Lakini kikubwa kabisa ni upanuzi wa hospitali yetu ya kisasa ya MOI, ambapo tutajenga hospitali ya kisasa ya utengemao, mazoezi na viungo pamoja na upasuaji wa mifupa, yani Rehabilitation and Spine Center kule Mbweni, Dar es Salaam. Na kule tuna ekari 10. Kwa hiyo baadhi ya maeneo haya tunaenda kujenga hicho kituo cha umahiri ili wagonjwa wote wasiendelee kujaa pale katikati ya mji, wengine waweze kuonwa kwenye huko Mbweni ambako tuna eneo letu. Lakini vile vile serikali imetenga bilioni 2 kwa mwaka huu kwa ajili ya kununua vifaa tiba. Vile vile tunategemea kupunguza gharama. Kilio cha wananchi wengi wanaokuja MOI ni gharama, lakini hizi zinasababishwa na vifaa. Kwa kweli vifaa vya upasuaji wa ubongo na mifupa ni gharama nchi nyingi, sio Tanzania tu. Operation nyingi zinachezea milioni 2 mpaka milioni 10 kwa wananchi, lakini kwa wananchi wengi sisi tumeweka utaratibu ambao serikali hata hivyo ina compensate ile gap, yani inafidia. Wananchi wengi wa kawaida wanalipa shilingi 600,000 tu. Lakini operation zilizopo kama sio mwananchi wa kawaida inabidi ulipe hela kuanzia milioni 2 mpaka milioni 10 ili uweze kuhudumiwa. Lakini kwa wananchi wa kawaida tumeweka hilo na serikali na cover ile gap ambayo linahitajika linalobaki. Lakini tunaendelea kujenga uwezo wa mafunzo, wataalamu 10 wako watapelekwa mwaka huu nje kwenda kusomea chini ya mfuko wa mafunzo ya Mama Samia. Tuna mfuko wa Mama Samia ambao ni wa kusomesha madaktari bingwa, na sisi MOI tumepata bahati ya kupeleka wataalamu 10. Lakini vile tutaendelea kuzijengea uwezo hospitali zingine za kanda na mikoa ili kupunguza wananchi kuja wote MOI, wanaweza kuhudumiwa kwenye mikoa huko huko na kupunguza mrundikano. Vile tunaendelea kutoa elimu ya kwa kushirikiana na mamlaka zingine kupunguza ajali za barabarani na kukabiliana na majeruhi kwa haraka, kuimarisha pia uwajibikaji na usimamizi kwa viongozi ndani ya taasisi na watumishi ndani ya taasisi. Lakini pia kuendeleza mashirikiano yetu ya karibu na MUHAS ambaye ni chuo chetu, MNH, JKCI na taasisi jirani, lakini na taasisi zingine za nje kama nilivyosema, katika kutoa mafunzo na tafiti katika eneo la tiba ya mifupa na ubongo. Mwisho, na ndugu wanahabari, MOI ni taasisi yetu, ni taasisi ya wananchi. Lengo letu ni kuendelea kuboresha huduma zetu, hivyo ukipata changamoto yoyote katika mchakato wa kupata huduma MOI, kuna namba za simu za viongozi tumezitawanya kwenye maeneo yote ya hospitali. Kupiga simu, tuma ujumbe na changamoto yako itatatuliwa kwa wakati. Nimalizie kumshukuru Mheshimiwa tena Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuiongoza nchi yetu, lakini pia sekta ya afya. Lakini pia kwa namna ya pekee leo niweze kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kuniteua kusimamia hii taasisi ya tiba ya mifupa MOI, ambapo sasa hivi nina kama wiki 6 tangia niteuliwe. Lengo ni kuwahudumia wananchi mahala popote kwa manufaa ya kila mmoja. Lakini shukrani zangu sana kwa Wizara ya Afya, watumishi wote wa MOI, wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla kwa kazi kubwa zinazofanyika katika kuboresha huduma za afya. Aidha, naishukuru sana Idara ya Habari Maelezo kwa kutupa nafasi hii ya kuongea na wananchi. Asanteni sana wanahabari kwa muda wenu na mchango wenu mkubwa katika kuboresha huduma za afya nchini. Mungu ibariki MOI, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.